E bwana, kuna big story ambayo ina trendi sana katika mitandao ya kijamii right now, na of course imepewa headline kubwa sana kutokana na kwamba inawahusisha majiant wakubwa sana haswa kwenye industry kwa namna moja nyingine, ambao hawa ni macelebrity wanaofuatiliwa kwa asilimia kubwa sana na idadi kubwa ya watu, na watu wengi wameweza kuwapa attention kubwa kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika career zao ambazo wamekuwa wakizipigania. Na huyu mmoja bwana ni superstar ambaye amejulikana sana kutokana na industry ya music kutoka hapa 255, lakini pia mwingine ameweza kujulikana kutokana na industry ya ucelebrity mkubwa ambao yuko nao kuweza kuonekana kwenye films ambazo ni kubwa na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikimfanya pia aendelee kuwa popular kama masuala ya kibiashara na vitu kama hizo. Na huyo si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye anatokea kipande cha South Africa kule. Lakini apart from hao watu wawili bwana, kuna mmoja ambaye yupo katikati ambaye huyo ndiye ambaye amekuwa akisababisha michongo yote kuweza kuhappen kwa namna moja nyingine, na huyo si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So hii ni issue ambayo direct inawaface hao watu watatu. Wa kwanza ni Zuchu, wa pili ni Zari the Boss Lady na wa mwisho ni Diamond Platnumz. So obvious kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yana happen katika mitandao ya kijamii, na direct kwa hili ambalo lime happen limeweza kuwa ni gumzo sana kwa watu wengi na kuweza ku grab attention kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu linaowahusu ni macelebrity wakubwa sana ambao wamekuwa wakifuatiliwa katika mitandao ya kijamii so many times. So hii ni issue ambayo direct bwana imebased katika issue ya kimapenzi, ya wivu wa kimapenzi ambao direct umekuwa na ugonjwa mkubwa sana ambao umekuwa ukimsumbua Zuchu kwa namna moja nyingine, na so many times tumekuwa tukiona bwana ugomvi wake mwingi ambao unakuwa una happen, basi unakuwa umejikita katika issue kama hizi ambazo zimebase katika issue za kimahusiano. So zimekuwa zikimuathiri sana na kumfanya pia be affected na kushindwa pia kuperform kazi zake sometimes katika good way na good manner. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, because New Trending for better info. So issue imeweza ku rise up kwa asilimia kubwa sana na kuweza ku grab attention kwa watu wengi sana, na pia wengi sana wamekuwa wakijiuliza kutokana na hichi ambacho kimeweza ku happen. Na direct bwana ni kutokana na ujumbe mzito na video ambayo ina speed kwa kasi sana ikimuonesha bwana Zari the Boss Lady akiweza kuweka vipimo vyake ambavyo alikuwa ameweza kuvipima na direct watu waweze kuviona kuhusiana na afya yake, lakini pia kuhusiana na mwenendo wa ujauzito wake ambao umekuwa ukiendelea siku hadi siku. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady bwana yupo na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, lakini pia alishawahi kudate na Diamond Platnumz na waliweza kufanikiwa pia kuweza kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan. So kwa chochote ambacho kinakuwa kina happen bwana, huwa kina happen kwa reason fulani ambayo hii huenda anakuwa anaifanya mtu kwa sababu ambayo anahitaji kuweza kupata faida fulani au kuweza kumove from one stage to another stage. So baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuonesha vipimo vile bwana kwenye masuala ya DNA kuweza kucheck up na vitu kaa hizo, ameweza kuweka wazi bwana ujauzito ambao yuko nao si wa mpenzi wake ambaye yuko naye sasa hivi ambaye anaitwa Shakib, ni ujauzito wa mpenzi wake ambaye walishaikuwa wana date kipande cha zamani sana, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Ni moja kati ya taarifa ambazo of course zimekuwa ni nyeti sana na of course zimeweza kuzua maneno mengi sana kwa watu wengi na taharuki ambayo sio ya kawaida, na of course imeweza kublow up kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuwafanya pia idadi kubwa ya watu kushangazwa na hiki kitu, kwa sababu hawakutarajia kwamba means kama hii inaweza ika happen kwa mtu kama Zari the Boss Lady ambaye amekuwa akiwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiplan vitu vyao katika namna inakuwa nzuri, lakini pia wameweza kuwa na massive success. Lakini ukiachana na massive success, pia umri wake pia unamuonesha dhahiri shahiri kwamba huyu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kuchambua vitu, kwa sababu ana takriban miaka kama 44 hivi mpaka hivi sasa. So kwa hii issue iliyo happen imeweza kuzua mgogoro mkubwa sana baina ya macelebrity wengine, lakini pia kuleta attention ambayo imekuwa ni ya kitofauti sana, hasa kwa fan base ambao wamekuwa wakishabikia hawa watu watatu, nikimzungumzia Zuchu, Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Lakini pia imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady kwa sababu mpenzi wake ambaye anaishi naye ambaye ni Shakibu hajaweza kuvumilia kitu kama hichi kuweza kuhappen, kwa sababu kwake anaona ni kama vile kimekutokea kwa makusudio kabisa ya Zari the Boss Lady kuweza kufanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. Na ni moja kati ya issue ambayo of course kwa upande wa Zuchu au Zuhura, moja kati ya watu ambao ni wapenzi wa Diamond Platnumz for this time around, umeweza kumfanya pia kuweza kujikuta kwamba ameweza kuganda au kuweza kama kuparalyze fulani hivi, kupigwa na butwa, kutokuelewa ni nini ambacho kinaendelea na ni kwa nini Zari the Boss Lady ameweza kumfanyia kitu kama hichi. Na hii ni kutokana na reaction ambayo aliweza kutrend way back kuweza kuwaona kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz bwana wako pamoja wakiroll up, na wao wakaweza kujisingizia kwa asilimia kubwa sana kwamba wako wanatengeneza short clips kuhusiana na wimbo wao ambao wanahitaji kuweza ku drop out soon. So hii ni baada tu ya ile tukio kuweza kutokea, ndo matukio yake haya yameweza ku rise up baada ya Zari the Boss Lady kuona kwamba sehemu waliofikia basi imekuwa ni ngumu kuweza kuitunza tena hii scene na kujikuta kwamba anaiweka wazi na watu wengi kuweza kujua ni nini ambacho kinakuwa kina happen kwa namna moja nyingine. So hii ni issue ambayo imeweza kushangaza watu wengi sana, lakini pia kupata attention ambayo ni kubwa sana kuanzia kipande cha South Africa pale, lakini mpaka hapa 255 Bongo TZ, na imeweza ku blow up na watu wengi pia kuweza kushangazwa na kitu ambacho kimeweza ku happen baina hawa watu wawili ambao ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Lakini pia imekuwa excitement kubwa sana kwa upande wa Zuchu kwa sababu ni kitu ambacho haku expect kwamba kinaweza kika happen kwa namna moja au nyingine, na kuweza kupata attention pia ambayo ni kubwa kwa kiasi hichi, lakini ndicho ambacho kimeweza kutokea na kuweza kuwashangaza watu wengi sana ambao of course wapo katika hii industry na wamekuwa ni wafuatiliaji wakubwa sana kwenye mziki ambao wamekuwa wakiproduce au kwenye anything ambacho wamekuwa wakifanya katika mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So bwana, kwa Diamond Platnumz hii kitu imeweza kumpiga na kama kofi hivi na kumgandisha kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hakutarajia kwamba Zari the Boss Lady anaweza kafunguka na kuweza kuweka wazi vitu vyote vikakaa public, kwa sababu aliamini kwamba hii huenda ikawa ni siri baina ya watu wawili tu ambao inaweza ikakaa kwa muda mrefu sana, lakini imekuwa ni swala ambalo ni la tofauti baada ya kuonekana kwamba bwana, siri kweli si ya watu wawili, siri ni ya kwako personally, kwa sababu Zari the Boss Lady ameamua kuvuruga plani yote na kuweza kumshangaza Diamond Platnumz completely. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.